Huduma zote za serikali kuanzia mwezi ujao zitalipiwa kupitia nambari moja ya paybill na malipo yatafanywa kupitia hazina ya kitaifa. Rais William Ruto anasema kuwa nambari zingine zote za malipo zitazimwa na malipo ya pesa taslim kukomeshwa ili kuimarisha uwajibikaji. Na wakati huo huo, chama cha Third Way Alliance kimemsihi Rais William Ruto kulainisha utoaji wa pasipoti kwa wale wanaotafuta huduma hiyo. Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakati akizindua huduma mpya za mtandaoni za eCitizen, Rais William Ruto alitoa tangazo la kusitisha malipo ya pesa taslim kwa huduma za serikali ndani ya siku 30 zijazo.
No government service will be paid for in cash in the next 30 days. And I want to say this because corruption has been our biggest problem, pilferage, theft. Citizens are forced to pay for a service or bribe for a service that ordinarily is theirs as of right. There will be only one channel to pay for government service. We have agreed, all state departments, KRA and everybody, the government pay bill is 222 222.
Kulingana na rais, huduma zote za serikali zitakuwa zikipatikana kwa njia ya kidijitali kufikia Disemba mwaka huu.
Also, yes, we have it, sir.
Wakenya ambao pia wanataka kujiandikisha kwa mpango wa serikali wa nyumba nafuu wataweza kufanya hivyo mtandaoni kupitia huduma ya Boma Yangu kwa kupiga nambari *832#. Wale ambao hawawezi kutumia mfumo wa dijitali wataweza kuhudumiwa na maajenti wa benki mbalimbali na maduka ya Safaricom yaliyo karibu nao. Aidha, serikali inakusudia kuwa na vituo dijitali vya Gava Express kote nchini, lakini Wakenya wanaotafuta pasipoti wanahangaika sana kutokana na kucheleweshwa kwa huduma hiyo.
Lazima.
Idara ya huduma za uhamiaji inasema kuwa ucheleweshaji huo unasababishwa na kuharibika kwa mashine ya uchapishaji na kukatika kwa usambazaji wa vifaa muhimu. Chama cha Third Way Alliance sasa kimemtaka rais